Zangu, samahani kidogo kwa kuwachelewesha, kwa sababu unajua hizi kazi zetu za ujumbe saa nyingine zina lawama. Kwa kama nilivyowaambia kwamba huyu kijana mimi nitamfuata kwake. Sasa je, kijana wenyewe ndo huyu?
Ndio huyu huyu.
Seba, unawafahamu hawa?
Hapana, siwafahamu,
He, we kaka, ina maana we hautufahamu sisi leo? Mi nilikwambia huyu kijana mjeuri. Si mnamwona sasa?
siwajui, sina haja ya kuwajua na wala msinilazimishe kuwajua.
Hapa kwangu sio sehemu ya malumbano wala mizozo. Mmekuja hapa kwa mjumbe wa serikali za mtaa, ina maana mmefata suluhu au mmefata kitu kwa ajili tuongee kwa amani na usalama, tusikilizane. Kwa sababu kama mlikuwa mnataka vurugu ingekuwa huko, sio hapa.
Wananilazimisha sasa, mimi nawajua wapi?
Hapana, hebu tusikilizane. Seba, hawa unaowaona wamekuleta mashtaka kama nilivyokuambia mwanzo. Huyu mzee anadai wakati mnatoka Zanzibar kwenye boti alikuwa anasafiri na binti yake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Huyo binti ni mdogo wao na hawa wa mwisho. Wanadai kwamba wewe, mzee anavyodai kwamba wewe, nafikiri ni ujana, kwa sababu huyo binti alikuwa anaumwa, lakini wewe hukuliangalia hilo, unaangalia kwa jicho la pili la ziada. Ulimtamani yule binti ukamtongoza.
Mimi
Ndio wewe.
Una uhakika?
Unajua kijana, elimu yako uliokuwa nayo na uwezo wako isiwe ndio kigezo cha kuwadharau watu. Sisi tuko hapa toka saa 12 kwa ajili yako. Ile maisha tukufahamu wewe. Au nafasi hiyo ndo azimu.
sijasema wenda wazimu, labda mtakuwa mmenifananisha na huyo mtu wenu.
Kwa hiyo unatukana, unanikana, si ndio? Unatukana sisi kama tukujue, si ndio?
Sio kama nakana na kwamba hicho mnachokisema mimi sikielewi.
Mjumbe, mimi nafikiri nilikwambia mwanzo kwamba huyu mtoto akija hapa hakuna maelewano, hakuna mapatano zaidi kufanya ujeuri. Huu ujeuri, alafu kiburi, mpuuzi huu. Unaona anafanya upuuzi wake huu. Sasa mwenyekiti, sina nikwambie kitu.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba niandikie karatasi niende polisi. Kwa sababu nishaona kabisa usalama wa mwanangu sijui kama uko vipi.
Mjumbe, waache waende, maana mimi sina shaka.
Ndio. Lakini kijana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ukifahamu. Polisi hawana dogo. Na polisi ufahamu kuna usumbufu mkubwa sana. Sivyo ambavyo unavyofahamu wewe. Mimi sidhani kama hawa watu wazima, emchukulia yule kama babako awe anakusingizia wewe. Yaani huko barabarani aache watu wote anaopishana nao akusingizie wewe. Hivi ni kweli inaingia akilini Seba? Mimi ninapokutizama machoni ninahisi kama kuna kitu kinachoendelea. Lakini kwa kuwa wewe mwenyewe Seba umekana, basi mimi wacha nitoe karatasi wakupeleke polisi.
Ninachotaka kuambia ni hivi, mnapotaka kwenda mnajisumbua. Kama ni polisi nitakwenda, mahakamani nitapanda, nitaweka wakili na hakika nitawashinda, kwa sababu hamna ushahidi zaidi ya maneno yenu tu, na nitawafunga kwa kuwadai fidia ambayo mpaka mnaingia makaburini nitakuwa nakuja kuwadai.
Yaani kijana machoni unaonekana mtu wa maana kweli kweli, lakini kwenye moyo wako ni mtu mbaya kama wewe hakuna, na ukweli wa siri ndani ya nafsi yako. Sasa nasema hivi, damu ya mtu sio maji, haipotei. Nitatumia uzee huu niliokuwa nao huu na uzoefu wa uzee wangu, na kisha wewe nakufunga maisha au la, na kuchuna ngozi wakati ukiwa hai. Wewe ulikuwa unakataa pale kama uhusika na chochote na uko na binti yangu, tulikataa wewe. Sasa nakuonesha. Na hii nini? Na hii nini?
Unaendeleaje?
Hapa niko wapi? Nimefika fikaje hapa?
Tulia kwanza. Huu ni usiku. Subiria itakapofika asubuhi nitakuelezea kilichotokea.
Sawa.
Pumzika.
Mambo vipi mwanangu?
Shukuru Mungu salama.
Najua kwanza unifahamu. Mimi nilikuokoa jana usiku.
Umeniokoa? Kwani ilikuwaje?
Nilikuwa na mabinti hawa. Na lizeli moja lilikuwa lieleweki, wakikimbia na yeye makaburini.
Umenibeba mimi?
Na kuna mdemu mmoja alikuwa ameshika kisu. Naye babu ulikuwa uchi wa mnyama.
Unasema?
Babu kwanza ulikuwa hujitambui, ulishapoteza fahamu.
Mimi?
Ndio. Basi mimi ndio kuwaona tu vile. Nikapiga mita mikali mwa. Babu kwanza kageuka katoa macho mwa. Nikaanza kuwapigia mioni pi pi pi, wakakutupa chini. Wenyewe wakakimbia. Babu ilikuwa inatisha. Ikabidi nianze kuita watu, jamani njoeni njoeni. Ndio watu wakaja. Tukakuchukua hapo tukakupeleka polisi. Tukachukua maelezo hapa hapa na pale, tukachukua payslip kuleta hapa, ndio leo uko hospitalini.
We.
Sijamaliza. Picha linaendelea. Babu aibu hapo mtaani sasa hivi magazeti. Unajua waandishi wa habari wale walikuwepo kibao.
Waandishi wa habari?
Unajua kibao? Kibao. Magazeti ya udaku sasa. Babu wanapiga mapicha tu, maelezo ya hapa na pale, mapicha tu.
Wapi?
Hey, kuna sehemu ya tukio. Piga sana picha. Na hiyo kesho sasa babu unatoka. Na kama star babu arudisha zniga. Na unajua tena hapa mjini usiku mkubwa kama mchana. Yaani noma. Unajua noma? Yaani noma.
Vipi, mbona unaongea kwa sauti na wakati unajua uko hospitali?
Ah, si unajua niko na mpango. Mambo ya jana.
Kwa nini unahadisia habari za jana wakati unajua ugonjwa? Unajua utasababisha matatizo?
Naomba unisamehe Nesi.
Haya, naomba utoke nje ili apumzike.
Sawa. Babu, ndo kama ilivyokuwa.
Vipi?
Nesi. Kwani hasa hapa nilifika fikaje?
Yaani mimi hata sijui kuhusu wewe. Yaani maelezo yako kuhusu wewe sijui. Kwani vipi?
Habari nilizozipata kutoka kwa huyo kijana kwa kweli zinanichanganya. Na matatizo gani mimi? Mbona najiona niko mzima tu.
Ah, achana naye, achana na maneno ya watu.
Hamna.
Sawa.
Mke wangu anajua kwamba niko hapa.
Hapana, hakufika mkwe wako hapa. Alofika ni huyu tu ndo nilomkuta. Vipi kwani?
Naogopa.
Unaogopa nini?
Nesi naogopa. Kama maelezo alielezea huyu kijana kwa kweli. Unajua mimi ni mtu mzima na heshima zangu. Na huko kwetu naheshimika sana. Sasa kama magazeti tena.
Achana naye bwana. Sawa. Pumzika eh?
Sawa lakini hatari. Hatari. Umesema mke wangu hajafika?
Hajafika.
Kwaje?
Acha tu. Yaani kitu cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Kwa kweli afadhali umekuja mke wangu. Kabisa. Hata sijielewi kabisa. Inabidi tumshukuru Mungu sana. Tumshukuru Mungu sana sana sana. Mpaka kunikuta katika hali hii. Niko vizuri. Hamna, sina majeraha yoyote mke wangu. Niko vizuri sana sana.
Kwani ulitekwa?
Kwa kweli mimi siwezi kuelezea vizuri mke wangu. Siwezi kuelezea vizuri kabisa. Lakini kutokana na maelezo ya nesi na kijana alioniokota ni kwamba nilipata mshtuko na nikapoteza fahamu.
Yaani mshtuko tu ndo ulazo kuanzia jana mpaka leo.
Maria, ina maana uniamini?
Sikia nikwambie kitu Seba. Usitake kunidanganya, we ni muongo. Tena ni muongo kabisa. Kwa sababu wewe ulivyoitwa kule kwa mjumbe, ukaenda kwa mjumbe. Ulivyochelewa kurudi, mimi nimetoka nyumbani nimefika mpaka kwa mjumbe. Nimefika kwa mjumbe nimekuta mjumbe ameshalala yeye na familia yake. Nimegonga mlango mjumbe ametoka. Akaniambia kwamba hivi huyu mtu ameondoka hapa muda mrefu sana. Sasa mimi mbona hata sielewi nini kile ambacho kimeendelea. Hizo ni mbinu zako tu. Kwa kweli nilistuka sana nilipofika pale kwa mjumbe nikakuta haupo. Simu yako haipatikani. Nyumbani hujarudi. Sisi tumekaa sebuleni usiku kucha. Tunasubiri tu utatokea hapo utatokea pale. Mpaka imefikia hatua shemeji ananiambia twende kituo cha polisi. Mimi nikamwambia hapana, ngoja tusubiri mpaka kesho asubuhi. Cha ajabu asubuhi unanipigia simu kwamba uko hapa. Yaani kinachonishangaza zaidi ni kwamba uliponipigia simu nimechanganyikiwa. Nikajua kwanza nitakuta una hali mbaya, una majeraha. Lakini cha ajabu nakukuta ni mzima wa afya tena. Huna hata mchubuko mmoja wewe hapo ulipo. Kitendo cha kutoka tu pale kwa mjumbe kuja nyumbani, umekosa fahamu, umeanguka. Ina maana hakukuwa na mtu yoyote anaweza kujua wewe akaja kuleta taarifa nyumbani. Na kasi sisi tunajulikana ule mtaa wote wanatujua sisi. Eh?
Mke wangu wewe mtata, wewe mtata sana, lakini acha nikwambie.
Alafu unanipigia simu unaniambia hivi njoo na nguo ulizovaa jana ziko wapi?
Nzuri.
Nzuri, karibu.
Vipi mgonjwa, naona uko sawa?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Maana nimepitia kwa dokta, ameniambia muda sio mrefu atakupa ruksa. Nasema ni haujaathirika sana na tukio, ni mshtuko tu. Kwa hiyo jiandae kuondoka. Ila tukitoka hapa tutapitia kituo cha polisi kuchukua maelezo.
Kituo cha polisi?
Kuchukua maelezo yako.
Kufanya nini tena?
Jana tumekuokota katika mazingira ya kutatanisha sana. Kwa hiyo lazima tupitie polisi tukachukua maelezo yako, ni tukio gani ambalo limekupata. Sawa?
Sawa.
Unachoshangaa kitu gani? Shemeji, umeona? Umeona? Litajulikana moja baada ya lingine.
Kitu gani mke wangu? Unajua ndio kweli wenyewe.
Hivi mume wangu nikuulize swali. Wewe umeanguka, umepoteza fahamu, si ndio? Unatoka kwa mjumbe. Mambo ya polisi yamekujaje? Mambo ya kwenda kutoa maelezo polisi yamekujaje?
Unanionea.
Yanahusika ni mambo ya polisi na kwa nani na wewe kuanguka kwako kupoteza fahamu ukatoe maelezo?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
No, Seba unamdanganya. Unajua Seba usinitanie, unamdanganya. Sasa sikia nikwambie kitu. Endelea kufanya mambo yako lakini kila kitu kitajulikana leo.
Unanionea tu.
Shemeji. Shemeji.
Yaani
Bro. Mbona usomeki kaka?
sijui maisha yangu yametumbukia wapi na naelekea wapi. Yaani hata sielewi na kwa nini iko hivi.
Unajua kwa nini sikuelewi? Wewe jana hukulala ndani, umelala nje. Eh? Unakuja unatupigia simu, unatuambia uko hospitalini hapa. Tunakuja hapa huna majeraha hata kidogo brother. Simu hauna. Eh? Alafu kinachoshangaza kingine, polisi wanakuja hapa tena wanaongea vitu ambavyo hata hatuvielewi.
Sasa unielewi nini?
Nachokisema mimi ndio ukweli wenyewe.
Au kuna issue ambayo umecheza na madaktari au manesi? Niambie, mimi ndo msiri wako brother.
Ndio, lakini mimi sijafanya chochote. Si ningekwambia. Mimi kumbukumbu zangu inaniambia mara mwisho nilitoka kwa mjumbe.
Kweli.
Umeona faida umalaya?
Hivi nyinyi wanawake wa sasa mna matatizo gani? Najua nyinyi wanawake wa kisasa ni matatizo makubwa kwa wanaume zenu. Unalijua hilo?
Seba, ufanye ushenzi alafu ujione wewe ni msafi, si ndio?
Siamini. Ninachofahamu mimi wanawake wa ukweli walikuwa ni bibi zetu na mama zetu, sio nyinyi. Mitihani mikubwa sana mnatuletea. Yaani mumeo hajalala ndani. Asubuhi anakupigia simu amepata matatizo uje hospitali. Badala ya kuja kwa star na kujua mwanaume amepata matatizo gani, pale pale akiwa kitandani unaanza kumletea matatizo, vikwazo vikwazo. Hivi wewe ni mke au ni mwanamke? Ni mawazo yako yote unawaza mambo ya kijinga tu, kijinga sana, na kufikiria masuala ya ngono. Labda nikwambie kitu, na hata kama ningekuwa naenda kufanya ngono, hukupaswa kuchukua hatua kama ulizochukua. Swala la kwanza ni kumsapoti au kukaa upande wa mume wako. Matatizo mengine mnaenda kujadili mkiwa nyumbani. Mume anapelekwa polisi kwenda kutoa maelezo, mwanamke anaenda nyumbani. Hivi wewe kweli ni mwanamke wewe? Ni mwanamke wewe?
Seba, sikiliza nikwambie Seba, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Unilalie nje alafu nichukulie tu kirahisi rahisi hilo swala. Kweli inakuingia akilini hiyo?
Mawazo yako nafikiria mimi naenda nikulala nje kwa wanawake, si ndio?
Hilo mimi sijui na wala sihitaji kujua na sipaswi kujua. Ninachojua mimi ni kwamba umelala nje. Na maelezo walionipa wale maaskari pale waliokupeleka pale hospitali, wanasema umekukuta makaburini ukiwa uchi tena na wanawake wawili. Sasa hebu nikuulize swali moja. Ulitoka hapa umeitwa kwa mjumbe. Ulichoenda kuongea kwa mjumbe, mimi mpaka sasa hivi sijui kama mkeo. Umetoka unarudi nyumbani, uko makaburini na kufuata nini? Tena umekuta na wanawake wawili. Hivi hao wanawake ni kina nani? Ukiwa uchi wa mnyama, huna fahamu. Kweli mme wangu? Kwa hali ya kawaida tu mtu anapata picha gani pale?
Unanishangaza sana mke wangu. Kimsingi sasa hivi mimi nina matatizo makubwa sana, na mfariji wa karibu ni familia yangu ambaye nguzo ni wewe. Lakini kama mwanamke mwenyewe badala ya kushtuka kiutu na kihuruma, huwa inakuwaje mume wangu akutwe uchi wa mnyama makaburini? Wewe unatengeneza maswali mazito ya kunihoji ili nishinde. Ninachokwambia kwa sasa, kaa na fikra zako hizo ulizonazo kwa sasa, ila kaa ukijua kwamba mimi ni mumeo na msaada wangu mkubwa ni wewe, na matatizo, na sina mtu mwingine wa kunisaidia kwa mawazo na fikra zaidi ya wewe. Lakini kwa kuwa hujui majukumu yako kwangu na unakuwa tatizo badala ya msaada, mimi nakuacha kama ulivyo.
Seba, naomba uje ukae.
Ili iweje?
Ili iweje? Unaniuliza swali? Nimekwambia naomba ukae hapa.
Kwa hiyo unaniforce kukaa hapa, si ndio?
Sikiliza Seba, nikwambie kitu. Usinichanganye, usinivuruge. Umenisikia? Nimekwambia kitu hichi kimoja. Naomba ukae hapa. Basi, sina kingine.
Kwa hiyo unaniforce kukaa hapa, si ndio?
Kwa mimi kaa ya mtu mwingine mimi sielewi. Nimekwambia ukae.
Unapata wapi nguvu ya kunisukuma chini?
Hivi unajifanya wewe ni lijali sana eh? Wewe ni lijali sana mpaka umefikia hatua ya kuchukua wanawake wawili kwenda kustarehe nao tena makaburini. Una akili timamu wewe?
Unapata wapi nguvu ya kunisukuma?
Sasa sikiliza nikwambie. Huo uchafu uliofanya hata mimi naweza. Hata mimi naweza. Sina mimi sasa hivi.
Achana na mimi. Next time ukiingia katika 18 zangu, pasua hicho kichwa.
Baba. Nini?
Seba,
Umeshaanza.
naomba kuongea na wewe. Seba,
Hivi una nini Maria? Sitaki maneno na mtu. Nimekuja nimekutulia huku ndani umeshaanza kuja kunichokonoa chokonoa. Maria, mimi nimevurugwa na unataka kunivuruga, si ndio?
kwa nini umenipiga kiasi kile mume wangu? Ina maana mimi kuuliza kwa nini umefanya vile nimefanya kosa? Yaani humu ndani ufanye kila kitu unachojisikia wewe. Mimi sina haki ya kukwambia kama mkeo.
Maria, kuna kitu nakitafuta kwa. Tangu lini tangu nimekuoa nimewahi kukupiga? Tangu lini nimekupiga Maria? Sitaki ugomvi na mtu.
Lakini ina maana mimi sipasi kukanya wewe kwa mambo ambayo unafanya. Fanya mambo ya kishenzi, mimi nikuangalie tu. Eh? Nisikwambie chochote. Mume wangu, naomba ufikirie. Tena ufikirie mara mbili. Wewe ni baba wa familia. Wewe ni mume wa mtu. Vitendo unavyofanya, ina maana mimi sina haki ya kukwambia wewe. Sina haki ya kukataza wewe. Sipasi kukuambia chochote. Huzunisha sana. Huzunisha sana. Umefikia hatua ya kuchukua wanawake wawili, malaya wawili, wakustareheshe kwa siku moja, wakati mmoja. Mume wangu, mbona unadhalilisha familia? Hata wewe Pia una mtoto wa kike. Ina maana mimi mke wako sikutoshelezi, sikuridhishi. Umeniuma sana. Ukiambiwa unakuwa mkali. Kosa langu mimi ni kukupenda wewe.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Sawa sawa.
Naam.
Kwema.
Kwema hapa na shida kidogo nilikuwa naomba tuongee hapa.
Ah, sawa, haina shida.
Bana, ndugu yangu mimi naitwa Seba.
Ndio.
Ya, nafanya shughuli binafsi lakini na deal sana na mambo ya entertainment. Sijui wewe mwenzangu ni mwenyeji mitaa hii?
Na mimi ni Alwatani hapa.
Kweli?
Mimi ni mwenyeji wa muda mrefu.
La, basi nina bahati. Unajua bwana, katika pita pita yangu pale ulipotokea wewe nyumba ya pili yake pale.
Ah, nyumba jirani yangu pale ya nyuma ile.
Ehe, basi kuna dada mwembamba hivi mrefu,
Mwembamba mrefu mweupe.
yeah, ana rangi. Sasa bwana, mimi nilikuwa nataka kujua zaidi kuhusu yule binti. Unawafahamu vizuri
Yule ni binti yuko pale, anaishi hapo kwenye nyumba hiyo.
miaka yote?
Miaka yote yuko pale.
Katika siku mbili tatu hizi ulipata kumuona?
Yupo muda mrefu tu.
Anazungumzia labda juzi, jana hivi.
Hivi nakwambia jana alimfuata mke wangu pale. Kwenda kwenye Beikoko. Jana.
Huyo binti ninayekwambia,
Huyo unaambia
ninakufahamisha mimi ni binti mwembamba hivi mrefu.
Ndio huyo huyo mwembamba mrefu mweupe mweupe. Jana amfuata mke wangu kwenda kwenye Beikoko, kulikuwa na harusi huko wapi mjini.
Kaka, unamfahamu vizuri yule dada?
Namfahamu vizuri, nakwambia mumewe mimi rafiki yangu sana.
Mewe ndio mtu mzima hivi eh?
Mume sio mtu mzima bwana. Mume wake ni handsome kama hivyo wewe. Kuna kijana mmoja wako, mume wake ni mtu wa entertainment, si mfanya biashara na nini. Ni maarufu sana naye. Yuko nani, anashughulika shughulika na mambo ya entertainment ya, yuko saluni pale Five Brothers pale.
Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja.
Sawa.
Unipatie namba za mume wake. Kwa sababu mimi nataka kufanya naye biashara, ni vizuri nikianzia kwa mume wake ili mambo yaende vizuri, sije kashangaa kitu kingine. Ili niwasiliane naye yeye kwanza, afu ndio itakuwa kidogo tuongelee mezani.
Hapo kidogo hapo umenitoa hofu manake nilijua tena unataka unifanyie customer care.
Mambo yalishapitwa na wakati.
Okay.
Ukimuita
Ah, nakushangaa bwana, wako ulivyoanza statement yako na nini nikaona hapa sasa kazi imeanza.
ukajua ninazunguka tu.
Na mume wake hii hapa bwana, andika mwenyewe. La. Nikajua ni yale yale yale.
Haya, nashukuru bwana.
Ah, shukrani sana bwana.
Nashukuru mno.
Ah, karibu sana bwana.
Na umesema ni mwenyeji sana sana.
Mimi hata ni hapa, ukiulizia hapa Mudi Majuto utanipata. Sehemu yote ukiulizia huko chini huko huko bondeni kote huko. Huu mji mimi ndo wa kwanza hapa. Unaona kijumba changu hicho hapo kabla sijaweka bati juu nikaanza kumezeka na michongoma hii. Unajua michongoma na siri kubwa hii kwa sababu gani?
Haya.
Mvua zikinyesha hizi maji yana kawaida kukimbia ile michongoma. Ina sina vitu gani? Maji yana kawaida kukimbia michongoma.
Haya baba, nashukuru sana. Haya baba.
Karibu bwana.
Haya, nashukuru kidogo.
Haya. Shukrani sana.
Pamoja na mkasa nilokusimulia, lakini mimi bado nasikitishwa sana na bado naona kuna utata, na ndio maana nikachukua tahadhari. Baada ya kumuona kule mjini nikamfuatilia mpaka nikaona nyumba aliyoingia, na hapo jirani ndipo nilipochunguza mpaka nikapata namba zako.
Una maana kwamba Tina ameshakufa?
Tina? Tina ndo nani?
Basi subiri. Subiri nakuja. Ndio. Sasa naomba unifuate.
Nikufuate? Nikufuate wapi?
Si una shida kujua?
Ndio, na shida.
Basi mimi naomba tufuatane.
Sawa, hamna shida.
Twende.
Haya.
Afadhali mjomba nimekukuta. Karibu. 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 Njoo. Karibu bwana. Kaa. Jamani. Mnamjua huyu?
Tusifahamu.
Nauliza, mnamjua huyu?
Ndio.
Unamjua?
Ndio, namfahamu.
Hebu unawajua? Jomba, rudi kwako. Nataka uniambie Tina yuko wapi?
Nauliza tena mjomba, naomba uniambie Tina yuko wapi? Kwa jinsi ilivyosimuliwa inaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu kiko nyuma yako. Mjomba, naomba uniambie ukweli, Tina yuko wapi? Jamani, yaliyompata Tina ndio yale yale yaliyompata marehemu shemeji Francis, shemeji Skola na shemeji Salome. Na bado mjomba anaendelea kuwamaliza. Na isitoshe basi, kumbe mjomba alikuwa Zanzibar katika boti ile ile ambao Tina alikuwepo. Kwa maana hiyo michezo ile ile inaendelea kwa staili ile ile. Huyu hapa, huyu jamaa ndio alomsaidia Tina kutoka ndani ya boti, na kabla hajamfikisha mahali kokote, Tina alipoteza uhai katika gari ambayo alikuwepo.
Jamani, mjomba mdogo wangu yuko wapi? Mjomba mdogo wangu yuko wapi? Jamani,
Seba, Seba. Vipi, mbona unaondoka?
Aisee, mbona unanichanganya? Najua mimi sielewi kitu.
Wewe ndio utaona kama tunakuchanganya. Kuna siri kubwa sana katika hii familia.
Hivi unanielewa lakini?
Yule aliyokufa kwenye gari sio mke wangu. Hawa wamezaliwa hawa wawili wako mapacha. Aliyokufa kwenye gari ni Tina, lakini wewe unamuona ndani hapa ni mke wangu mimi. Seba, Seba, elewa hivyo bwana.
Nafikiri mmemwelewa huyu kijana alivyoeleza kutoka mwanzo hadi mwisho. Jana pia mmemsikia mjomba wenu Chande alivyoeleza mbele yenu. Alidai kwamba yeye hakusafiri na Tina, ila Tina alimpigia simu kutoka bandarini kwa kuwa atoka Zanzibar, aende kumpokea kwa vile anaumwa sana. Akadai alipofika bandarini akamuona Tina akiingia katika gari ya huyu kijana. Hapo mzee Chande akafuatilia ile gari. Alichofanya eti ni kumfuatilia huyu kijana mpaka ilipoingia gari. Kumbe muongo, michezo yake ni ile ile.
Mjomba Chande, mara mwisho ulivyogombana Tina ulimwambia ajiandae. Naona sasa ahadi yako imetimia.
Lakini jamani,
Wewe nyamaza, huna lolote la kuongea hapa. Umenitafunia mwanangu na wajukuu zangu watatu. Huyu Tina ni wanne, lakini wote nilikuwa na hisi tu. Huyu umeamua kumfuata Zanzibar, umfanye hilo lililomfanya. Sasa mimi nadhani unanitambua vizuri. Uchawi wako wewe ni wa kununua, wa kwangu mimi ni wa kutengeneza mwenyewe. Nahitaji, narudia tena, hao uliowatafuna, lakini huyu haliki. Nenda kawaambie hao wanga wenzako, ninataka nimuone Tina kwa macho yangu mawili kabla sijarejea nyumbani. Tena kama unawanga mchana, mimi ni masaa 24. Nataka unieleze Tina yuko wapi?
Nimemficha chini kwenye chini ya dungu kule shambani kule kwangu, iko chini kule kwenye dungu.
Michezo hiyo sisi tunaijua. Hata kama angekuwa chini ya bahari ungegeuka papa ukamlete hapa. Chotaka hapa ni Tina tu, si vinginevyo.
Nadhani kikao kimekwisha.
Mzee kaka.
Mzee ni kiboko.
Mke wangu njoo. Sasa kaka, sisi tunakwenda. Lakini hawa wazee ni wakina nani sasa? Watu sielewi.
Hawa ni babu zetu bwana, wana siku mbili wakuja kusalimia. Yaani ni kiboko katika mambo. Yaani ni kiboko. Hana lolote. Yaani sasa hivi hana lolote. Hawa ndio vigaga walikuwepo hapa.
Kwa hiyo ina maana haya mambo yanakwisha kweli. Ukweli kabisa anaweza karudi.
Yaani mimi nitakujulisha.
Lakini sasa kaka, mimi naelekea huko na yule mzee kaenda huko huko.
Haya. Usio na wasiwasi, nakwambia tayari, tayari. Yaani ashakwisha na kitu yule. Eh? Haya.
Nilishindwa kusimulia mkasa huu kwa sababu kwanza nilikuwa nataka kuweka mambo sawa, kwa sababu hali ilikuwa ngumu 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 sana. Kwa hiyo pale pale mbele za watu akaanza kusimulia. Kaka, ilikuwa aibu, na mpango wake mzima ilikuwa ni kuendeleza imani zake za kishirikina. Yaani nilikuwa nashindwa kukuambia ndugu yangu, kwa sababu nilikuwa nataka kuweka mambo sawa, mambo yakakaa sawa nikikwambia.
Lakini brother na
Muulize wife. Hali yangu haikuwa nzuri. Hello? Ndio kaka. We. Sawa kazani. Nakuja. Nakuja sasa hivi, sasa hivi.
Wapi?
Zengo mpigie simu. Sasa hivi.
Wapi?
Twende na hii. Amenipigia simu Zengo kule, mambo yako tayari.
Okay.
Sasa tusubiri, tusubiri mambo.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Jamani, huyu ndo Tina ambaye kwa amechukuliwa msukule. Lakini babu zetu hapa ametusaidia sana sana sana. Alikuwa katika hali mbaya. Yaani alikuwa kama kichaa. Hajielewi. Lakini kwa sasa hivi mzima kama mnavyomuona.
Yaani hata siamini ninachokiona. Kwa kweli, kwa kweli ndugu yangu, siamini ninachokiona. Ndiye huyu. Ndiye yule yule.
Ndio huyu.
Mke wangu. Mke wangu. Huyu huyu ndo huyu dada. Se. Kweli duniani kuna mambo. Kweli kweli duniani kuna huyu huyu dada. Yaani ni huyu huyu.
Na mimi kwa niaba ya mwenzangu Pili hapa tumekuja kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea. Kwani sisi ilikuwa hatujui chochote. Mjomba yeye alikuwa anatuburuza tu na tulikuwa tukimwamini kwa kila alichokuwa anatuambia, tukiwa tunadhani ni ya kweli. Na ile siku tulipotoka kwa mjumbe, huyu kaka alipoteza fahamu na mjomba akatuambia tukamchinje makaburini ili kutokomeza vitendo vya kinyama vinavyofanyika katika familia yetu. Yaani ni kama kafara hivi. Naombeni mtusamehe, sisi tulikuwa hatujui chochote.
Mimi kwa upande wangu sina shida na mtu, nimeshawasamehe wote. Na kwa bahati nzuri mke wangu yuko hapa anazidi kusikia hizi habari, kwa sababu ameteseka sana mke wangu katika hizo. Kateseka sana. Lakini yule mzee yuko wapi?
Alosababisha yote asimuoni hapo.
Yule yuko mahali tumemhifadhi, kwa sababu mambo ya kishirikina hawezi kumalizika polisi. Na pia kuna ndugu zetu wengine bado wanafanyisha kazi za kimsukule.
We.
Kwa hiyo tunahitaji enda akatupatie hao tuwarejeshe nyumbani. Halafu na yeye kuna dawa tutamfanyia. Endapo atarudia basi atakufa. Itakuwa ndio mwisho wake.
Shemeji. Shemeji usilie shemeji.
Sawa. Kaka ameteseka sana. Mke wangu ameteseka sana. Sana kutokana na hii mikasa. Kila nilikuwa nikijaribu kumuelekeza haelewi. Kila nishawahi kumpiga. Tangu mimi nimuoe sijawahi kumpiga hata siku moja, lakini nimempiga katika kesi hii.
Mwambie anyamaze, mbona madogo tu haya.
Madogo.
Ndio. Hii dunia ina mambo makubwa mazito
Zaidi haya.
zaidi ya hayo.